Your Excellency Rais wa Jamhuri ya Kenya, Grace Archbishop, askofu mlio hapa, wachungaji, sisi wote tulio hapa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nitaongea kwa ufupi. Jambo la kwanza ni kuweza kuwajulisha viongozi walio hapa. Tulikuwa tumeongea na Bishop pia na Rais, akasema ya kwamba kwa sababu hii ni function ya kanisa, niweze kuwatambua tu wasimame waweze kuonekana. Archbishop ameniambia kwamba ali-invite wengi sana, kila mtu, na wengine wamepanga wakajimarginalize hao wenyewe, yeye wakajitoa wenyewe. Ningependa kumtambua kwa heshima sana Senator Johnson Muthama aliye hapa. Asante sana Senator Muthama. Thank you very much, sir. Sijui kama MP Robert Mbui yuko hapa ama amejimarginalize. Naona hakufika. Mheshimiwa Caleb Mule, Mheshimiwa Machakos Town, karibu sana. Mheshimiwa Joshua Mwalyo, Mheshimiwa Masinga, Mheshimiwa Tabitha Mutinda, Senator kutoka Nairobi. Mheshimiwa jirani wetu hapa Fabian Mule kutoka Kangundo. Viongozi tofauti, kuna speakers wa County Assembly, Speaker wa County Assembly ya Machakos, Honorable Ann Kiusya is here. Speaker of County Assembly of Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo yuko hapa. Ningependa pia MCAs wote waweze kusimama. Kuna Machakos, Kitui, kuna wengine pia wa Nairobi wako hapa na kwingine. Karibuni sana waheshimiwa members of County Assembly. Kuna wadosi wachache hapa, viongozi wachache. Kuna Chairman Michael Munao yuko hapa, mtoto yuko nyumbani hapa. Kuna Tycoon John Kimondio kutoka Kibwezi yuko around here. Kuna ndugu yetu tunamfahamu sana Bwana Elijah yuko kila mahali, karibu sana. Ni viongozi wengi. Nitaongea kwa ufupi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nikiwa hapa mimi niko nyumbani. Babu yangu, my grandfather James Mutua Maingi, alikuwa mchungaji wa ABC. Kwa hiyo mimi nimelelewa nikimsikia akihutubu na akiongea kuhusu Mwenyezi Mungu kwa makanisa ya ABC. Alikuwa anaanzisha makanisa, akaenda Ukerewe Tanzania, akaenda kila mahali, na alipoaga dunia Archbishop Ndambuki ndio alisimamia mazishi yake pale Holili Tanzania, karibu na Taveta hapo. Yule babu mwingine wangu Moses Mbithi Nganga ndio alianzisha kanisa la kwanza la Salvation Army Kenya pale Masii. Yes, semeni haleluya. Yeah. Pale naona Meja anasema haleluya. Kwa hivyo nimeona hapa, unajua Salvation Army ndio wanapiga tamborini. Lakini nimeona hapa ABC pia wanapiga tamborini, lakini hiyo ni Pro Max, wameongeza kidogo. So nimeona hiyo mchanganyiko ya makanisa. Ningependa congratulations church for this institution and what you are doing for the people of our community. Thank you very, very much. Your Excellency, just one point. Wakati nilienda ng'ambo kusoma nikiwa mwanafunzi, nilifika Marekani nikachanganyikiwa. Nikakuta kuna barabara nzuri, stima kila mahali, maji kila mahali, nikashindwa. Na hapa Kenya tunaomba, tunakesha, lakini tukakuta hatuna hayo mambo. Nikauliza, kwani Mungu anatuchukia? Kwani sisi tuliumbwa na shetani na hao wakaumbwa na Mwenyezi Mungu? Nilipoendelea kusoma nikifanya my masters, nikaona ya kwamba bara la Afrika ndio bara ambalo lenye miradi, lenye minerals, lenye mambo mengi na baraka nyingi. Nikajiuliza ni kwa nini sisi ni maskini? Na nimegundua ya kwamba ni kwa sababu sisi na viongozi wetu wakati mwingine tunaogopa kuchukua ile njia ya kuweza kufanya bara letu la Afrika liwe ni bara ambalo linaongoza ulimwenguni. We always choose the easy path. Kwa hivyo mimi, Mheshimiwa Rais, wakati wewe unaongoza Kenya na umesema ya kwamba you are going to choose the hard path Ya kufanya mambo yanayopaswa kufanywa, ndio Kenya itoke pale ilipo, ndio tufike mahali ambapo watoto wetu hawatatoka hapa kwenda ng'ambo na kujiuliza kwani Mungu anatuchukia. Kwa hivyo, Your Excellency, I want to congratulate you for the hard work that you are doing, the difficult choices that you are making for our country, where we will see the fruits very soon. And we support your vision kabisa, because unajua Archbishop amesema nilikuwa na majina mengi. I was a governor here na waliniita majina mengi. Within 2 years walisema hakuna kitu nafanya, wakaniita mtu wa sinema, wakaniita Kabaluku, sungura mjanja. Wakakuja hapa wakajaribu kuninasa nasa, nikawanasa, nikamwambia mtu wa sinema akimaliza moja. Vile Kenya inasonga na muungano wa maendeleo na vile sisi tunatoroka maendeleo, kuna viongozi wengine wanatoroka maendeleo. We should be very careful, kwa sababu rais huyu wetu anatupenda, lakini lazima tumuonyeshe joto, ti wewe? Tumuonyeshe joto, kwa sababu wakati unataka kukamua ng'ombe uipigi teke, na sisi tumechoka kushika horns mbia, wakati wengine wanakamua, tunataka kukamua. Kwa hivyo nataka kuambia watu wangu ya kwamba hatutaki kufikia mahali fulani kwa sababu uongozi mbaya, kufuata tu fua hivi siasa mbaya. Watoto wengine Kenya watakuwa wanainua mikono wakifunzwa about umaskini. Teacher yuko hapo, teacher anasema poverty, types of poverty, umaskini. Mtoto anainua mkono anauliza, "Teacher, teacher, what is poverty?" Anaingizwa basi aletwe Ukambani kuja kuona umaskini. So tumeachwa nyuma. Kwa hivyo tujue ya kwamba lazima tujipange ndio tuweze kuinuka kama jamii, tusonge mbele na maendeleo, na tukifanya hivyo mbele itakuwa sawa. Kwa hayo machache, naomba sote tusimame niweze kumwalika rais wetu mpendwa, His Excellency William Ruto. Karibu sana.
Asante.